Okay. Cheka Tu Country Tour Mwanza. Na sisi kama kawaida tunaongea na kila comedians ambaye yupo kwenye platform ya Cheka Tu. Mbele ya screen yako unamuona Kago 360. Tunamfahamu hivyo. Lakini kwa majina yako kamili ni nani Faza?
Ameitwa Teodoro Emmanuel.
Teodoro Emmanuel.
Yeah.
Almaarufu
Kago 360.
Bwana Kago 360 unafanya vizuri sana sasa hivi. Ukiachilia mbali msemo wako ule
Bado hujasema. Ndio ukubwa.
Kama ulikuwa hujausikia huo msemo bado hujasema na utasema, yani mpaka useme mwamba ndo huyo hapa. Bana Kago, unafanya vizuri kwa sasa. Ni nini hasa kipo nyuma ya mafanikio ambayo uko nayo sasa hivi?
Kikubwa kumwomba tu Mungu kwa nidhamu, juhudi na kuwaheshimu pia waliowakuta kwenye game. Ujue hii sanaa lazima kuwakuta watu lazima waheshimu. Kila mtu anafanya kwa upande wake na kila mtu anakuwa na shabiki wake.
Pamoja sana.
Kwa ndio vitu kama hivyo yani, hamna kitu kingine zaidi.
Sawa sawa. Unadhani ni kitu gani hasa ambacho kilikusukuma sasa uingie rasmi kwenye game ya comedy?
Kitu kilinisukuma mavipaji tu, nature, unajua toka shuleni. Unajua kuna kitu kipo tu ndani yani. Unajua kipaji inakuwa kama alosto. Unaona? Hata ufanye kazi gani? Hata ukafanya juu kazi ya benki lakini una kipawa chako unahisi kama mbona mimi nina uwezo wa kufanya hiki kitu? Na uko na wengine wanakosoa, wanakosea sasa inabidi sasa niingie sasa mimi nioneshe kitu changu kiko ndani ya moyo.
Rasmi ilikuwa ni mwaka gani ambao ukaona sasa huu ndo mwaka rasmi wa mimi kuingia kwenye game?
Rasmi labda kuingia Cheka Tu.
Achana Cheka Tu, yani talent, yani unazungumzia kipaji kwamba sasa hii kitu mimi naenda nayo mjini.
Toka shule. Shuleni ni maigizo.
Unasoma wapi?
Mimi level nimesoma ni Bagamoyo. Bagamoyo Sekondari, Kibasila pale nimesoma. Kwa hiyo kote huko ma event yote ni mimi nilikuwa naigiza, nacheza, lakini upande wa kuigiza nikaona kuna kitu cha kuchekesha. Unaona kipawa nikaona hiki fursa. Unajua sasa hivi kipaji ni kazi.
Kwa nini ulichagua comedy na sio jeshi? Kwa sababu umepita JKT.
Jeshi mipango ilikuwepo sema ikabumaga. Ila Mungu anakupa unachostahili. Unaona, so unachotaka. Kwa Mungu nilipenda jeshi ila Mungu akasema mtoka huko.
Chekesha.
Nenda akachekesha.
Bwana safi sana. Hebu tuambie Cheka Tu Country Tour, show za mikoa kwa mikoa. Kwa upande wenu nyinyi kama wachekeshaji ni kitu gani ambacho imeongeza kwenu? Ukiachilia mbali zile show za Dar es Salaam tu kila baada ya mwisho wa mwezi, wiki.
Imeongeza kitu kubwa sana kwa sababu kila mkoa kuna audience yake. Tukibase sana da audience inakuwa ile ile. Unaona? Ila tukija mikoani huko unajua audience ya Mbeya iko hivi, audience ya Mwanza iko hivi. Kwa hiyo inatupa ma experience zaidi na zaidi na tunapata watu wapya, timu inakuwa bora. Kwa hiyo kitu kubwa sana tusaidia kuja mikoa tofauti tofauti.
Sawa sawa. Hebu mzungumzie Coy Mzungu kwa maneno machache tu.
Kwa kweli ni kama daraja, unaona. Ujue kwenye mafanikio unaweza usiwewe juu, unaweza ukajishusha ili utumike kama daraja ili watu wengine waende kupita. Kwa hiyo yeye anatumika kama daraja la kutuvusha sisi kwenda kufika kwenye ndoto zetu.
Kago, almost imepita miezi mitatu minne hivi toka umeoa.
Ni kweli minne.
Tuko vizuri kwenye hesabu bana.
Ni kweli.
Comment za watu wengi wanasema bana Kago kajichanganya. Wewe unazipokeaje comment za hivyo? Kago kaoa, Kago kajichanganya.
Kila mtu ana mtazamo wake ujue, unaona. Yaani kila mtu ana maisha yake. Sikuoa sio kwamba eti kutafanya eti sasa uende chini, hamna. Kila mtu ana mipango yake, unaweza unapanga mwaka huu unaoa. Kila kitu ni mipango, unaona. Mwaka huu tulia kwanza nitaoa miaka fulani. Kwa hiyo mimi nikaona bora kabisa niingie kabisa kitu ndani, maisha yaendelee.
Wewe unajua ile ni clip.
Wengi wasiojua masiala. Unajua kazi zetu sisi unaweza hata kumwambia Simba anakuja huko, watu wasiamini.
Mpaka waone huyo.
Hata kwenye group hawajaamini. Ndio mpaka dakika ya mwisho wewe tuchange. Unaona? Wewe muongo. Sasa mpaka ikatumwa ikawa serious. Kumbe kwa serious ndio ikaanza kupigwa michango sasa kwenye group. Kwa hiyo ni kitu ambacho walinisupport kama kazi, kama timu, nawapenda sana. Walikuwa hawajaamini mwanzoni. Ila baada ya siku tunavyozidi kwenda, jamani mimi natangaza ndoa, wewe acha ujinga huo. Mwisho wa siku kesho nao, yuko serious huyu. Ndio ikaanza kutilika michango, wakaja kwenye shughuli, shughuli kuwa fresh. Wafanya kazi wenzangu tena tunafanya.
Sawa sawa. Bana, kwenye bunifu yako, acha mbali mambo ya kuoa, hongera sana, ni kitu kizuri. Kwenye bunifu yako, bado hujasema ni mafanikio gani ambayo umeyapata kupitia msemo ule?
Mafanikio makubwa sana kwa sababu mengine mimi sipendi kuweka vitu sana, vitu vika public. Ila mafanikio yapo. Kuna stage moja kubadilisha mboga, Hata maviwanja, unajua. Mabadiliko yapo, ila umeniongeza kitu kubwa sana. Msemo ule watu wamepata kunijua zaidi na zaidi. Ila mabadiliko yapo kifamilia. Ni kuoa napo ni mabadiliko na kwa msemo ule umeniletea mke.
Bwana, tukija kwenye hususan kesho, show ya kesho I mean, ni kitu gani ambacho mkazi wa Mwanza atarajie kutoka kwako? Na hata akikosa atakuwa amemiss kitu kikubwa sana.
Bwana, nahisi kwamba akikosa atakuwa anajilaumu na sikukuu yake ya Pasaka itakuwa ipo vizuri. Kesho sikukuu ya Pasaka kitaifa ni Mwanza kwa Tunza Beach. Kwa hakikisha sikukuu yako unailia pale, kwa sababu kutakuwa na vitu vizuri, jokes smart, timu nzima tutakuwepo pale pia. Wafurahi, tutaupiga bado hujasema live. Kwa hiyo ukikosa utanilaumu. Kwa kweli mnanipigia simu nyingi sana watu wa Mwanza, njoeni nimekuja. Kwa Tunza Beach tarehe 31 tukutane pale tu enjoy, tukunjue wifi za uso, maisha yaendelee.
Ni kitu gani ambacho watu wakijui kutoka kwa Kago 360 sasa hivi unataka watu wakijue kwa uchache? Kitu kidogo tu kimoja ambacho natamani sasa hizo labda media hazitaki kukuhoji hicho kitu. Hebu tuambie sasa watu wa Mwanza tupate exclusive kutoka kwa Kago.
Usipojua mimi napenda kuenjoy. Sijui kununa yani, unajua mchapa kazi. Naweza nikajisifia na nidhamu ukasema muongo, ila watu wanaoishi na mimi ndo wanajua. Hivyo tu.
Bana, neno la mwisho kuambia Watanzania kuhusiana na sanaa nzima ya comedy au vipi? Mtu ambaye anaichukulia poa tasnia ya comedy unamwambiaje? Kwa sababu sometimes pia mtu akimwona huyu ni jamaa ni comedian, anaweza hata kwenye issue za maana akakutoa, akaamini kwamba wewe akili yako kidogo, si unajua zile kwamba ushaanza mambo yako ya uchekeshaji chekeshaji. Huyo mtu ukikutana naye wewe unaweza ukamwambia nini?
Naweza kumwambia tu comedy sasa hivi ishabadilika. Comedy sasa hivi kazi. Watu wanatembelea magari mazuri, watu waishi maisha mazuri. Kwa hiyo ile ni kazi. Tulikuwa kwenye kazi tunajifia tu akili. Lakini nje hapo na watu vile smart. Na comedian ndio tunaongoza kwa usomi. Comedian wote tumefika chuo kikuu.
Wewe umesoma chuo gani?
TIA bana.
Wewe ni mhasibu.
Ila nani BIPSAP.
Hiyo inaitwaje?
Bachelor of Public Sector Accounting and Finance. Jamani sisi tumesoma.
Kwa hiyo degree imetulia.
Imetulia, sema serikali ya kuamini kikichwa hela zake tuzitunze.
Kwa mambo ya ajira bado bado.
Bado bado unajua. Mungu anakuambia nenda huko. Benki yonge nenda kuleta matatizo.
Bwana, big time kaka.
Pamoja sana.
Sawa sawa.
Dua dua.
Fresh.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.